Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, leo tuko katika nguzo za mirathi. Tumeeleza asbabu mirathi na kuna mawani mirath na kuna shurutu mirath. Leo tuko katika asbabu mirath na sababu yenyewe ni annikahu, ndoa. Tumeshaeleza kwamba ndoa ni sababu ya kumfanya mwanandoa aliyopo astahiki kurithi pale mwenzake anapokuwa amefariki. Haijalishi ndoa hiyo wamewahi kufanya tendo la ndoa au hawakuwahi kufanya tendo la ndoa, lakini mmoja katika wanandoa anapofariki, kila mmoja anastahiki, aliye hai anastahiki kumrithi mwenzake. Sasa kwenye swala hili kuna kipengele cha mirathi ya aliyepewa talaka. Hiki nacho ndio tunajifundisha leo kwa sababu kina umuhimu hapo, kwamba mume kafiwa na mke, mume ana haki ya kurithi. Mke kafiwa na mume, mke ana haki ya kurithi. Hapo hakuna wasiwasi. Je, aliyepewa talaka, mmoja wanandoa akafa, eda haijaishi, kafa ima ni mume au ni mke, eda haijaishi, wanarithiana hawarithiani? Kapewa talaka. Lakini hiki ndio tunajifunza leo, tunaelewana? Mirathi mutallaqati, mirathi ya aliyepewa talaka. Na hapa kuna sampuli kama nne. Kuna aliyepewa talaka rejea, kuna aliyepewa talaka si talaka rejea, kuna aliyepewa talaka ya kuondoshwa asiyo na haki ya kurithi, na huyu watatu wanazuoni wamekhtalifiana. Tunaanza na talaka rejea. Talaka rejea ima talaka moja au talaka mbili. Mmoja wanandoa, yani mume akampa mke wake talaka moja au talaka mbili, kisha mume au mke akafa, wanarithiana madhali eda ya yule mwanamke haijamalizika. Akifa mke ndiye aliyepewa talaka, naam, mume anakuja kumrithi. Nyinyi ndugu wa mke msiseme si ulimpa talaka unakuja kurithi nini? Kwani dini hii ya kwako? Yaani wewe ndio una certificate ya kusema hii halali au haramu? Yenye kibali cha kusema hili lafaa, hili halifai, Qur'an na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana lakini Waislamu, unaelewa? Mtu kamwacha mke talaka moja au talaka mbili, mmoja ya hawa wanandoa walioachana kabla ya eda kuisha, mmoja kafa. Si lazima afe mume tu, kafa hata huyo mke. Mume anaruhusiwa na sheria kuja kumrithi mke wake huyo talaka, madhali eda ilikuwa haijaisha. Umeelewa hapa? Msije mkagoma nyinyi ndugu wa mke. Wacha tuwasikilize wataalamu wa sheria wanavyosema. Idha kana talaqu rajaiyan, itakapokuwa talaka ni talaka rejea, wa mata ahadu zawjaini qabla inqidai iddati almutallaqa, akafa mmoja ya wanandoa kabla ya kumalizika eda ya huyo aliyepewa talaka, warithahu al-akharu, aliye hai anastahiki kumrithi mwenzake aliyefariki. Tunaelewana? Haya, sawaun auqaa az-zawju talaqa fi hali sihhatihi au maradhihi, sawa talaka hiyo mume aliitoa wakati yuko mzima au anaumwa. Lianna ar-raj'iyata fi hukmi az-zawjiyya, kwa sababu talaka rejea iko katika hukumu bado hawa ni wanandoa. Tunaelewana? Talaka moja bado hawa ni wana, ili wasio wanandoa eda ishi.
Ndio kwa sasa sio wanandoa. Na ndio maana sheria inataka mwanamke akiwa ameachwa talaka hii, talaka rejea au talaka baina, bado atakaa pale kwa mume, atatunzwa matumizi yote atoa, isipokuwa tu huyu atalala chumba hiki na huyu atalala chumba hiki. Na mke anaruhusiwa kujiitia uturi na kujipamba kama ni talaka rejea, hasa mume akarejesha moyo. Kwa hivyo ikitokea mume kamwacha mke wake talaka rejea katika kipindi cha eda, mwanandoa katika hawa akafariki, wanarithiana, aliye hai atamrithi aliyefariki. Kwa hiyo kama huyu marehemu ana watoto, mfano watoto hawa si wa mume huyu, wasije wakamzuia huyu baba yao wakufikia kwamba we baba, si umemwacha mama, una haki ya kurithi. Anarithi. Ehe, wa hadha, uelewa huu biittifaqi al-aimma, maimamu wa ahlu sunna wal jamaa wote wameafikiana hivyo, kutoka katika nususi za Qur'an, kutoka katika nususi za ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Abi Hanifa, Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad ibn Hanbali, wote wanasema huyu anafanya nini? Wanarithiana. Sasa wewe njoo na uelewa wako kula mihogo huku useme wewe huna haki ya kurithi. Shekhe, unabeba dhima na unachokisema unajinunulia moto wa jahannam kwa mikono yako. Kipengele hiki kimeeleweka. Mtu kamwacha talaka moja au mbili mke wake katika kipindi cha eda, mmoja wanandoa kafariki, wanafanya nini? Uelewa huu una khilafu eh? Hauna khilafu, hakuna khilafu Waislamu. Uelewa huu ni wa ahlu sunna wal jamaa, tunaelewana, hakuna khilafu. Shika pointi hii, tunakwenda kipengele cha pili. Huyu alimwacha talaka moja au talaka mbili, zinaitwa talaka rejea, sawa? Sasa tunakwenda kwenye talaka tatu. Amma idha kana talaqu bainan, ama kama talaka zitakuwa ni talaka daim, talaka tatu zinaitwa talaka bain. Kama talaka zilikuwa ni talaka tatu, talaka tatu kwa tamko moja, talaka tatu kwa tamko la moja moja, talaka tatu zilitolewa mbili kabaki moja, zote ni talaka tatu. Walioelewa talaka tatu ni moja, ni kundi la kishia linaloitwa Zaidia, sio Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtu kamwacha mke wake talaka moja moja, kisha akaja akamalizia talaka ya tatu, imekwisha. Kaacha talaka tatu kwa tamko moja, kisha mmoja wanandoa akafa kabla ya, hata kama ndani ya eda, sio eda, hata kama ndani ya eda. Hili ndio tunalolisoma. Amma idha kana talaqu ba'inan, ama talaka ikiwa ni talaka bain. Al-Imam Abi Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal wote wanasema talaka tatu kwa tamko moja ni talaka tatu. Kwa hivyo talaka tatu mtu kazitoa, wamata ahadu zawjaini, akafa mmoja wanandoa kabla inqidha ya iddati almutallaqa, kabla ya eda yaliachwa haijamalizika. Fa in waqa fi hali sihhati, kama talaka hiyo ilitolewa mume yuko ni mzima, ametoa talaka haumwi, fala tawaruthu bainahuma, hakuna kurithiana. Mume akimpa mke wake talaka tatu hakuna, lakini alikuwa mzima, hakuna simu atakayefariki yote, hakuna mume hana haki, kama ndo kama huyu hai hana haki ya kumrithi mke, wala huyu mke kama mume ndo kafariki, mke huyu hana haki ya kumrithi kwa sababu kapewa talaka. Umeelewana? Tatu kwa tamko moja, tatu moja moja, tatu zilitolewa mbili kumaliza moja, Allah sawa ilitolewa moja kumaliza mbili ni tatu. Hapo hakuna kurithiana. Walau waqa'at wafatu ahadihima fi athnai al-idda, hata kama kufariki huko kulijitokeza katika mmoja katika wanandoa katika kipindi cha eda, hakuna kurithiana. Wa hadha, uelewa huu, kuelewa hivi, biittifaqi al-a'immati aidan, Maimamu wote wameafikiana. Mume kamwacha mke talaka tatu, huyu mke yumo ndani ya na mume kamwacha mke huyu, mume alikakiwa mzima, sio mgonjwa, ndani ya eda, mmoja wa wanandoa hawa akafariki, hakuna kurithiana. Walioelewa hivi maimamu wote wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Talaka tatu, mume akiwa mzima kazitoa, akafa mmoja wanandoa, hakuna kurithiana. Sawa, tunakwenda. Amma in talaqaha lilfirari min irthiha min, kama mume ametoa talaka tatu kwa sababu ya kumwondoa mke huyu asiwe na haki ya kurithi, lengo lake ni hili, bi an abanaha duna wala talabiha, kwamba mke mume amempa talaka tatu mke wake, lakini si mke kataka hilo. Hata kama wamekorofishana, lakini mke hakusema nipe talaka tatu. Mume ndio katoa talaka zote tatu, mke hakutaka hizo talaka tatu. Fi maradhi mautihi, wakati mume anatoa talaka, mume huyu anaumwa maradhi ambayo yamepelekea mpaka kifo chake. Fala yarithuha, mume huyu hatokuwa na haki ya kumrithi huyu mke, lau mata hiya qablahu, kama mke atafariki kabla ya huyu mume anayeumwa. Mume kama kampa talaka tatu mke wake kwa lengo la kumuondoa asiwe na haki ya kumrithi mume huyu, wakati mume anatoa talaka tatu anaumwa. Sasa hizi talaka tatu mke hakuzitaka, matokeo yake mke akafa kabla ya mume, mume hana haki ya kumrithi huyu mke. Umeelewa? Huyu mume kaacha talaka, wakati anatoa talaka anaumwa, na hizi talaka tatu hakuzitaka mke. Matokeo yake huyu mume ndo anaumwa, lakini akafa yule, kwani haijawahi kutokea yule mgonjwa anabaki na yule mzima anahudumia mwenzake ndo akafa, haijawahi kutokea eh? Mke huyu anamhudumia mume wake anaumwa, lakini mume katoa talaka tatu, kisha yule aliye mzima kafa. Mume huyu hana kibali cha kumrithi mke. Tunaelewana hapo? Kwa sababu mume kajiondoshea haki ya kumrithi mke wake kwa kutoa hizi talaka tatu. Kwa kutoa talaka tatu hizi ambazo mke hakuzitaka, umeondosha mahusiano ya kindoa. Ama lau mata kabla, sasa ikitokea kinyume chake, kweli mume katoa talaka tatu wakati anaumwa na katoa mke hakutaka hizo talaka tatu, sasa akafariki yule mume, sawa, itakuwaje? Faqad ikhtalafa alfuqaha, wanasheria hapa wametofautiana, arithi asirithi. Huyu mke hakutaka talaka, anauguza mume wake, mume anaona ninavyoumwa kiasi hiki hapa mimi naondoka akhera. Huyu mwanamke huyu nimemuoa juzi juzi, hawa watoto wangu kwa uwepo huyu mke wangu, huyu mke atastahiki kurithi kiasi fulani. Sasa wanangu mirathi yao itapungua, wacha nimpe talaka tatu ili aondoke, asiwe mrithini hapa. Na kweli mume akafa. Wanazuoni wametofautiana, wapo wanaosema atarithi na wapo wanaosema harithi. Umeelewa? Ashafiia, madhahabu Shafiia wanasema la tarithuhu, hakuna kurithiana. Mume kamwacha talaka tatu mke wake katika maradhi anaumwa, ndio kafia kwenye maradhi hayo, mke hana haki ya kurithi. Uelewa huo madhehebu gani? So baadaye mkisema sisi madhehebu Shafi mje mkatae hapo, mkubali na haya. Kishafi hakuna kurithi, ule mke hakuna kurithi, sawa? Lianna albainunata, kwa sababu talaka tatu.
Qata'at az-zawjiyyatu allati hiya sababu al-irth, kule talaka tatu kumekata uhusiano wa kindoa ambayo ndio sababu ya kurithi. Wa baqa'u al-idda limaana akhar, ama ile eda anaendelea nayo mke imebaki kwa sababu ya kutizama, je, ana mtoto au ana mtoto, ndio eda imebaki, lakini hawana mahusiano. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Alhanafiyya, madhhabi ya Imam Abi Hanifa, wao wanaeleza kwamba huyu atarithi, arithi tarithu, huu anastahiki kurithi. Nani atastahiki kurithi? Huyu mwanamke, ma lam tanqadi iddatuha, madhali eda haijamalizika. Muamalatan lahu binaqidhi qasdihi, na hapo ni kumfanyia mume kinyume la kusudio lake. Kusudio la mume ni kumtoa mke asiwe na haki ya kurithi, ndo lengo. Hanafia wanasema huyu atarithi hata kama alipewa talaka tatu. Tunaelewana? Madhehebu gani? Mwelewa gani? Ile Imam Abi Hanifa, masha Allah. Kauli ya pili inasema anarithi, na hivyo tunamfanyia makusudi huyu. Wanasema man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Ama alhanabila, ama madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, ambapo hapo ndio utamkuta Sheikh al-Albani, hapo ndio utamkuta Sheikh al-Uthaymeen, hapo ndio utamkuta Sheikh Ibn Baz, hapo ndio utamkuta Sheikh Muqbil. Al-Hanabila, Hanabila wao wanasema hivi, huyu bwana kampa talaka tatu mke wake wakati huyu mume anaumwa, kisha mume akafa, na hizi talaka mume hakuziona. Hanabila wao wanasema taarifu huu atarifu. Kauli ya pili ya wanaosema wanarithi ni Hanafia, kauli ya pili wanaosema wanarithi ni Hanabila. Kwa hiyo ukisikia Sheikh Al-Albani anasema atarithi, kauli ni ya madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Tunaelewa? Wala tena wao wamekwenda mbali, wala inqadat iddatu, hata kama eda imekwisha atarithi. Yani ni hivi, mume kamwacha mke wake talaka tatu, talaka tatu hizo mke yuko kwenye eda, katwanga talaka tatu, yani mume kafa. Hanafia wanasema atarithi. Hanabila wao wamekwenda mbali, awe mume kafa wakati mke eda haijaisha au hata eda ikiisha atarithi. Madhali wewe ulimwacha talaka tatu, kaka eda na wewe unajiuguza, wakati huo ndani ya eda hujafariki, mpaka eda yake imekwisha, wewe ndio umefariki. Hanabila wanasema anarithi, kwa sababu wewe ulimuondosha asistahiki kurithi tu, ndio lengo lako. Hanabila wanasema ma lam tatazawwaj ghayrahu, madhali mke huyu hajafunga ndoa na mume mwingine. Huyu mke kaachwa talaka tatu, amekaa kwenye eda na mume anaumwa, eda imekwisha, mume akafa, mke yule hata kama eda imekwisha, madhali aliacha tatu, anakuja kufanya nini? Hata kama eda ilifanya nini? Hanabila. Hanafia eda kama ijaisha atakuja kurithi. Shafiia hakuna kurithi. Tunaelewana? Wana hoja na dalili za kulithibitisha hilo. Malikia, kauli ya nne, tarithu, mke atarithi, wala inqadat iddatu, hata kama eda imekwisha, watazawajat bighairihi, na akafunga ndoa na mume mwingine, atarithi, atakwenda kurithi kwa yule. Yani ni hivi, mtu kamwacha mke talaka ngapi? Wakati anaumwa, na talaka hizo mke hakuzitaka, eda ikaisha, si anaruhusiwa kuolewa kwingine, si ndivyo? Sasa kaolewa mume yule alikuwa kamwacha talaka tatu zile, kafa kwa maradhi yale alikuwa kwa ndo kafa. Mke yule anatoka kule kwa mume wake mpya, anakuja kurithi. Hao Malikia, hivi ndivyo walivyoelewa. Tunaelewana? Wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Madhhabu tatu.
Hanafia, Hanabila, Malikia wote wanaafikiana kwamba mume akimwacha talaka tatu mke wake katika maradhi, alafu maradhi hayo akafia, mke yule anarithi. Madhahabu hizi wanatumia hiyo man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, wanaitumia hiyo. Walikotofautiana, eda ikimalizika atarithi arithi. Hanafia wanasema eda ikimalizika arithi. Hanabila wakasema eda ikiisha atarithi madhali hajaolewa na mume mwingine. Malikia wanasema eda ikiisha atarithi hata kama kaolewa na mume mwingine. Sawa? Na talaka ni miliki ya mume, talaka si miliki ya mke. Wewe unafikiri wanawake wangepewa kibali cha kutoa talaka, unadhani kuna ndoa duniani? Yaani wanawake wangepewa na Mungu kwamba wao wanamiliki talaka. Mungu majumbani kuna ndoa?